E bwana, karibu sana katika chaneli yako ya michezo ya BMAX. Hapa tutakuletea update mbalimbali za kimichezo zilizo ndani ya nchi Tanzania pamoja na mipaka nje Tanzania. Lakini kabla tujaendelea, please na kuomba subscribe ili wa kwanza kupata update hii zote zinazokujia katika channel. E bwana, tetesi nzito zimeibuka ndani ya kambi ya Young African Yanga zikimuhusu mmoja wa viungo wake washambulizi anayedaiwa kutishia kutocheza dabi ijayo iwapo hataruhusiwa kuondoka katika dirisha kubwa la usajili. Taarifa hizo zimezua mjadala mzito miongoni mwa mashabiki, hasa ikizingatiwa uzito wa mechi hiyo kwa heshima ya klabu na ushindani wa ligi kuu. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na klabu, mchezaji huyo tayari alizuiwa kuondoka katika dirisha dogo lililopita, jambo lililodaiwa kumwacha na simanzi kubwa moyoni. Inasemekana kuwa katika mchezo wa hatua za makundi ya CAF Champions League dhidi ya JS Kabylie alionekana kucheza kwa tahadhari isiyo ya kawaida, huku baadhi wakidai alijivunja makusudi kuashiria kutoridhishwa kwake na uamuzi wa uongozi. Iwapo madai haya ni ya kweli, basi ni pigo si tu kwa benchi la ufundi bali pia kwa morali ya kikosi kizima. Dabi si mechi ya kawaida, ni vita ya heshima, historia na hadhi. Kukosekana kwake kiungo huyu mshambuliaji kunaweza kuathiri mipango ya kiufundi hasa katika ubunifu wa eneo la mwisho na kasi ya mashambulizi ya kushtukiza. Wachambuzi wa soka wanaonya kuwa masuala ya kimikataba yanapaswa kushughulikiwa kwa busara na weledi. Mchezaji ana haki ya kutafuta changamoto mpya, lakini klabu nayo ina wajibu wa kulinda maslahi yake ya kimkakati. Suluhu ya mazungumzo ya wazi na ya haraka inaweza kuokoa hali isiharibike zaidi. Kwa sasa macho na masikio ya mashabiki yapo kwa uongozi wa Yanga. Je, watamshawishi nyota huyo kubaki kwa misingi ya maelewano au watakubali kumfungulia milango dirisha kubwa likifika? Muda ndio utatoa majibu sahihi, lakini kilicho wazi ni kwamba mvutano huu unaweza kubadili taswira ya msimu mzima. So kama shabiki na mdau wa soka, dondosha komenti yako juu ya swala hili, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kuendelea kupata update muhimu za kimichezo.